Hujambo, karibu katika matangazo ya Duniani Leo. Naitwa Mary Mgawe kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Hii ni Duniani Leo, na hivi leo basi tunaanza na taarifa ya kusikitisha ambapo nchini Tanzania wameanza maombolezo ya siku 7 kufuatia kifo cha aliyekuwa rais wa nchi hiyo Benjamin Mkapa aliyefariki dunia usiku wa kuamkia leo Juni 24. Viongozi wa kada mbalimbali wanamwelezea Mkapa kama kiongozi wa zamani aliyeacha alama katika historia ya Tanzania, hasa baada ya kuchaguliwa katika mfumo wa vyama vingi. Hapa mwenzangu Idi Uwesu akiwa Dar es Salaam, Tanzania, anatupasha yale yanayoendelea kufuatia kifo cha Mkapa.
Tumepata msiba mkubwa.
Rais John Magufuli aliutangazia umma wa Tanzania kuhusu kifo cha rais mstaafu Benjamin Mkapa. Akitoa taarifa hiyo, Rais Magufuli ameeleza kuwa Mkapa amefariki dunia wakati akipatiwa matibabu hospitali jijini Dar es Salaam ambako alikuwa amelazwa. Siku 7 za maombolezo zimeanza leo, huku salamu za rambirambi zikiwemo kutoka kwa viongozi wa mataifa mengine zikitolewa. Nao baadhi ya viongozi ambao wamefika nyumbani kwake kuhani msiba wamezungumza juu ya hayati Benjamin Mkapa.
Well, tumepoteza moja ya viongozi mashuhuri, viongozi wakuu wa nchi yetu, mtu ambaye ametutumikia taifa letu vizuri kwa heshima kubwa, kwa uadilifu mkubwa na kwa moyo wa upendo.
Mama Anna Abdallah ambaye amefanya kazi na hayati Benjamin Mkapa tangu enzi za uongozi wa Rais Ali Hassan Mwinyi amemtaja kama kiongozi mwenye msimamo.
Lakini alisema bwana, katika mambo ya principle, hiyo ni principle, iache. Mpaka tunakwenda uchaguzi, madaktari wale walikuwa wameshafukuzwa huko shuleni, tukawaambia ondokeni na kwenye mabweni yetu, tukaondoka. Lakini ulikuwa wasiwasi wa bure tu, chama kikashinda. Sasa lazima kueleza kwa nini mmefanya hivyo. Kwa hiyo kuogopa tu, yeye alikuwa hana hiyo.
Nimezungumza na mhadhiri mwandamizi katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam Charles Kayoka ambaye anamzungumza hayati Mkapa kama kiongozi aliyekuwa na uthubutu hata kwa mambo magumu.
Hapa tunakumbuka aliunda shirika la taasisi ya kusimamia urekebishaji wa mashirika ya umma, na vile vile akabeba kijiti kile cha vyama vingi, na katika kipindi cha miaka 10 yake tumeona marekebisho makubwa sana ya uchumi, na hasa katika sekta ya madini. Sekta ya madini kwa mara ya kwanza ikaanza kufanya kazi rasmi kulinganisha na viongozi waliopita ambao hawakuwa wepesi kufungulia milango ya wawekezaji katika sekta ya madini.
Kwa mujibu wa taarifa ya Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, mazishi ya hayati Benjamin Mkapa yatafanyika siku ya Jumatano ya tarehe 29 mwezi Julai.
Na saa 8 mchana siku hiyo ya Jumatano ndio mazishi yatafanyika. Tumeweka saa 8 pia tunalenga kuwapa nafasi wale wote wanaotamani, wanaoguswa na wangependa kwenda kushiriki kwenye mazishi kusafiri hata kutoka Dar es Salaam, na unaweza kufika Masasi kabla ya saa 8.
Mkapa, rais wa awamu ya tatu wa Tanzania, atakumbukwa pia katika nyanja za kimataifa ikiwemo ushiriki wake katika masuala ya usuluhishi na kutafuta amani, na hivi karibuni aliongoza jitihada kama hizo kwa nchi ya Burundi. Idi Uwesu, Sauti ya Amerika.